The use of the present continuous tense. Matumizi ya wakati uliopo unaoendelea. The use of the present continuous tense. Matumizi ya wakati uliopo unaoendelea. Number one, for an action going on at the time of speaking. Kwa kitendo kinachoendelea kwa wakati wa kuongea. For an action going on at the time of speaking. Kwa kitendo kinachoendelea kwa wakati wa kuongea. Example, mfano. Example, mfano. She is singing. Anaimba. She is singing. Anaimba. The boys are playing football. Wavulana wanacheza mpira wa miguu. The boys are playing football. Wavulana wanacheza mpira wa miguu. Number two, for an action arranged to take place in the near future. Kwa tendo lililopangwa kufanyika muda mfupi ujao. For an action arranged to take place in the near future. Kwa tendo lililopangwa kufanyika muda mfupi ujao. Example, mfano. Example, mfano. I am going to the cinema tonight. Jioni ninaenda kwenye sinema. I am going to the cinema tonight. Jioni ninaenda kwenye sinema. My uncle is arriving tomorrow. Mjomba wangu anafika kesho. My uncle is arriving tomorrow. Mjomba wangu anafika kesho. Dear visitor, don't miss the coming class. This lesson is continue. Usikose darasa linalokuja. Somo hili linaendelea.